Bwana ndugu yangu, unamzungumziaje mhamasishaji mpya ambaye alisema yeye hii leo endapo Simba itafungwa atatembea uchi kutoka hapa mpaka Mwenge?
Babu, katika watu ambao ni feki ni Mwijaku. Anachokiongea kieleweki, yeye yuko mbele nyuma mbele nyuma mbele nyuma. Mimi sija kumuelewa huyo jamaa. Kwanza hata jinsi yake sijui jinsi yake jinsi ya gani huyo jamaa. Kama ni mwanaume samani, kama natumia lugha mbaya kwa Mwijaku. Ila Mwijaku si hatufai kwenye mpira. Mwijaku aendelee kuwasemea kina Harmonize huko. Wadanganyana kina Harmonize huko basi, lakini kwenye mpira hatumtaki Mwijaku. Hususan Simba.
Unadhani Mwijaku anaujua vizuri mpira?
Ajui, anakwambia Mwijaku kile kitu chake ni fake, kile kitu yeye anataka kudandia gari kwa mbele, gari kwa mbele, yeye chochote kile akielewi. Mwijaku.
Unataka kuniambia pengo la Hajimanara haliwezi kuzibwa Simba?
Babu, sasa hivi Tanzania hii, si ndio? Katika wasemaji huwezi kumpata msemaji kama Hajimanara. Ndio maana nilikuwa naomba ushauri wangu kama viongozi wa Simba, sema wasemaji waachane nalo. Wafanye tu vitu uwanjani, uongo uongo ushapita wakati. Wafanye tu vitu uwanjani basi.
Chapo nyumbani, ujanja umeisha wanasema.
Hapana, ujanja hujaisha. Ni tunafundishwa. Kuchapwa nyumbani ni kufundishwa. Mtoto akikosea akichapwa, sio kakomolewa, anafundishwa kwamba mwaka jana ligi iliyopita tulipita tukafika robo finali, mwaka huu tumefeli. Hata tuliowatoa mwaka jana waliumia kama sisi leo tunavyoumia, kawaida hiyo.
Unadhani leo mwalimu alifeli sehemu gani?
Hapana, mwalimu hajafeli. Niseme tu mwalimu hajafeli, na tukimsema mwalimu tunamuonea. Tuwaseme wachezaji, maana wachezaji waliridhika na matokeo kwamba Waswana waliwadharau kwamba wamewafunga kwao, walijua na huku kwamba tu relax, kumbe wao wamekuja kwa ajili ya mechi, na walidharau kwamba yule kocha wao wa Waswana alisema hao sisi tumekuja kucheza tu, yani kutimiza lengo, kwa maana ya Simba wamepita. Kwa hilo ni kosa letu. Hilo ni kosa la wachezaji.
Yanga wanajidai sana, mmeshindwa kuwapa mbeleko.
Kawaida siku zote hata mtoto ukimbeba sana anatia nani shuka kiwembe. Kwa hiyo hata Yanga naona walichangia ili tutoke.
Baadhi ya
Kwa hiyo Yanga wamesababisha mtoke au nyinyi mmeshindwa kucheza vizuri?
Wamechangia bwana, kwa sababu waliwapokea. Waliwapokea kimya kimya, walichokifanya wanakijua wao Yanga. Sawa, siku zote mtoto ukimbeba huwa analeta jeuri, anamwaga, anatia shuka kiwembe linaanguka.
Galaxy leo wakati wanaingia pale walivunja nazi getini. Nadhani Yanga ndio waliwapa zile nazi.
Sasa wewe uulizi kwanza, kwa nini wavunje nazi, wamezipata wapi? Na nani kawaelekeza swala la nazi? Si lazima ujiulize. Kwa hiyo watani wetu waliowapokea ndio waliofanya wao ujinga, na ndio maana kwanza walikuwa wanaumia, na ndio maana kwamba wamefanya hivi kuwapokea, maana mwaka jana waliwapokea lakini tukawakomesha. Sasa lakini mwaka huu sisi wenyewe ndio wajinga, tuliwaachia. Kwa vyovyote vile tungesimama na sisi kwamba Yanga watafanya nini, kwa sababu waliumia, tusingefika tulipofika. Ni ukweli nimeumia, tena nimeumia sana.
Mtaendelea kusema KwaMkapa atoki mtu?
Tunasema kusema huko hatuachi kwamba KwaMkapa hatoki mtu, hatuachi. Huo ukweli, kwa sababu hata siku ya mvua ikinyesha ukiteleza usemi kwamba kila siku nitateleza, sio kweli. Hautelezi. Kwa hiyo ni bahati mbaya, hata kuteleza ni bahati mbaya. Uwezi.
Kwa Simba hii unaiona wapi katika ligi kuu ya Tanzania hapa?
Mimi kwa Simba hii naona si mabingwa. Hata mwaka jana huyo Kolo anaongea, oh, sisi hapa si ni mabingwa, Simba sijui ya nane huko. Naona hajaangalia vizuri ligi, angalie kwamba Simba iko ya ngapi, yeye yuko ngapi. Hata mwaka jana walisema, oh, sisi hatujafungwa, hamna mechi duniani isofungwa Yanga.
Ndugu yangu,
Ikafungwa. Haya, bado tena Yanga hao hao, sisi tukawa mabingwa. Kwa hiyo kwa Simba hii iliyojeruhiwa, kwa vyovyote tutaenda kukutana wapi? Kwenye ligi, na hatufi moyo wala hatuchoki. Kwenye ligi tuko pamoja nao. Huu ujinga wa wachezaji kwa vyovyote tu vile watajirekebisha.
Asante.
Asante.